Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Potea, ananishika mkono, ananiambia hiyo sio njia, njia sahihi ndio hii, maana ni rafiki wa kweli. Haleluya! Rafiki yako ni nani? Rafiki yako ni nani baba? Rafiki yako ni nani dada yangu? Pendwa mwenzangu, rafiki yako ni nani? Leo nataka nikwambie yuko rafiki wa kweli ambaye ukiambatana naye ni zaidi ya ndugu zako, ni zaidi ya mama yako, ni zaidi ya baba yako, ni zaidi ya mjomba, ni zaidi ya mke, ni zaidi ya mume. Mchungaji na mke wako mmekaa pamoja, ni rafiki yako sana. Siku ya kufa ikifika, unasema uende kwa amani, uende kwa amani. Oh, huyo ni rafiki mwanadamu, lakini Yesu ana nyakati zote. Wakati wa taabu nitakuwa na wewe, wakati wa raha nitakuwa na wewe, wakati wa mateso nitakuwa na wewe, wajapo kukataa, wajapo kutenga wanadamu, mimi nitakuwa na wewe. Lakini rafiki wa kweli aitwaye Yesu hata kuchoka. Ukimwomba asubuhi anakujibu, ukimwomba mchana anakusikiliza, ukimwomba jioni atakupatia, maana ni rafiki wa kweli. Yuko mtu ajifanyia marafiki wengi, lakini kwa ajili ya uangamivu wake mwenyewe. Marafiki wako wako wangapi? Una marafiki wangapi? Je, hao marafiki wanakusaidia nini? Wanakuongoza kwenda mbinguni au wanakuongoza kwenda jehanamu? Unamsema mwanaume mmoja anasema rafiki wa kweli yeye ndiye awezaye kujitoa kwa ajili ya mwingine. Mabaya yanapotokea, yeye anasimama mbele yako, anasema rafiki yangu, wewe hautapotea. Najua rafiki yangu wa karibu hautaniacha. Yuko mtu kweli hajawahi kuniasi, hajawahi kunisaliti, lakini mama yangu umesalitiwa na rafiki yako, umetendwa na rafiki yako. Rafiki yako wa karibu amemchukua mume wako, amemchukua mke wako. Rafiki yako wa karibu ndiye anayetembea na mke wako mpaka sasa hivi. Rafiki yako wa karibu, mke uliyetaka kumwoa ndiye aliyemuoa. Ile shamba uliyotaka kununua, rafiki yako ndiye aliyekuharibia. Ile biashara ulikuwa unataka kufanya, marafiki zako ndio waliokuharibia. Wakati walipoona una mafanikio makubwa, wakaenda kwa waganga, wakasema tunataka tumharibie, wakakuharibia maisha, wakakuharibia future yako. Ndio maana uko hivyo ulivyo. Leo nimekuletea rafiki wa kweli ambaye anaweza kutatua, akiingia ndani yako anaweza kutatua zote hizo shida, anaweza kaondoa matatizo yote, vifungo vyote vinaondoka, taabu zote zinaondoka, maana yeye ni rafiki wa kweli. Yuko tayari kubeba mizigo yako, yuko tayari kukubeba kama ulivyo, yuko tayari kuchukuliana na wewe, hatakubali kukuacha kama ulivyo, hawezi kukubali uingie kwenye huzuni, maana ni rafiki wa kweli, anakupenda, anakupenda. Huu ndio upendo wa ajabu, kwamba amejitoa kwa ajili yako, yuko tayari kufa kwa ajili yako. Yesu Kristo yuko hapa ninayemhubiri, atakubeba baba, atakubeba mama. Marafiki zako akikukataa, mume wako akikukataa, dada yako akikukataa, wazazi wako akikukataa, jamaa zako, mke wako, yeyote akikukataa, Yesu hatakukataa, anakubeba hivyo ulivyo. Hata ungekuwa masikini, hata ungekuwa fukara, hata ungekuwa hohehahe, hata kama ungekuwa darasa la ngoma draw.
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza.